Unaitwa nani?
Naitwa Melissa.
Pole sana Melissa. Najua usiku mzima utakuwa umelala macho ukiyatafakari maneno ambayo alikuwa akiyazungumza mke wangu jana usiku. Lakini niseme kwamba huna haja ya kuendelea kuumiza kichwa kwa ajili ya maneno aliyoyazungumza jana, kwa sababu nishaongea naye, nishamwelekeza kila kitu. Naamini siku ya leo mtacheka, mtapiga story. Yaani we mwenyewe utashangaa kwanza, kwa sababu jana alikuwa vile ni kwa sababu tu sikumshirikisha kabla ya kufanya hicho ambacho nilikifanya, kukuleta hapa nyumbani. Imagine hata kama ungekuwa ni wewe lazima ungebadilika kidogo. Sijui umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Lakini pia cha msingi hapa nafikiri wewe ni kujitoa akili. Hakikisha unakuwa mpole, msaidie saidie kazi hapa nyumbani, mpige story, kikubwa tu usipaze sauti yako. Naamini mtashinda salama siku ya leo.
Mimi sio kiburi. Mamangu amenilea kwa maadili mazuri. Kwa siwezi kuonyesha ukiburi kwa sababu kiburi hicho hicho kilisababisha nisimsikilize mama yangu. Na ndio maana leo hii yamenikuta hayo hayo yaliyonikuta.
Lakini mimi naona bado unayo nafasi ya kufanya kitu. Anyway, jana uliniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Melissa.
Mimi nitakuwa nakuita Lisa. Au unasemaje?
Ni sawa tu kaka.
Okay. Mimi nafikiri huu ni wakati wako sasa wa kwenda kuendelea na majukumu yako. Mimi kuna mtu nina appointment naye, inabidi nionane naye mapema tu, na baada ya hapo zitafuata ratiba zangu zingine.
Sawa kaka, uwe na siku njema.
Na
Amini wako.
Wewe ni jua baada ya mvua, tabasamu lako linanifuta machozi yangu.
Maneno ya
Ama kweli nimeamini mapenzi ni sarafu mbili. Hapo awali nyota yangu ilinifanya nikaamini mapenzi ni sarafu moja, lakini sasa nimeamini mapenzi ni furaha na kuumizwa. Kuna namna situation iliyonikuta imenifanya nikaamini kuwa kitu ukiwa nacho huwa hakina thamani, lakini ukikipoteza ndio utajua thamani yake. Leo hii ndo naanza kuamini maneno yako pamoja na ushauri wako. Nilikuwa wapi kuyafuatilia yale maneno ulionishauri?
Unajua design ya watu kama nyie ama sisi ama wanaume ambao wana tabia kama yako, sio wewe peke yako. Tupo wengi sana, wengi sana, na huwa tunachukulia simple sana, hasa ni pale wanawake wanapotuonyesha hisia zao za kweli, wanatuonyesha upendo wao, wanatuonyesha jinsi ambavyo wanatuthamini kwa dhati na kutupa mapenzi ya dhati, lakini sisi huwa tunachukulia poa na tunawadharau. Unajua mapenzi huwa hayaeleweki kabisa, na mapenzi huwa hayatabiriki kwa mtu yoyote ama kwa wakati wowote ule. Unaweza kumuona mwanaume anamsifia mwanamke ambaye ana shape kubwa, unaweza kuta mwingine ana shape kubwa, lakini mwingine hapendi shape. Na unaweza kukuta ama kufikiria kwamba mwanamke anapenda fupi, kumbe mwenzio anapenda ndefu. Kwa hiyo kwa hiki kitu ambacho umekifanya, sidhani kama kuna mjadala tena hapo.
Laji, kikweli najutia ni kwa nini sikupata ushauri wako. Kichwa changu kiko upset kabisa yani, kwa sababu nimejitahidi kwa kila namna kumwelezea Upendo, hawezi kunielewa na pia nipe msamaha, lakini Upendo imekuwa ngumu sana kunielewa.
Nafikiri hii yote imetokana na kuchoshwa na tabia zangu chafu juu yake. Mimi nilichokuwa naomba ni kwamba hebu jaribu kunipa hata mbinu, yani hakuwezi kukawa njia mbadala, kwa sababu naona kabisa kuishi bila Upendo siwezi kabisa. Laji.
Mr. Labani, kama nilivyokuambia, huu hapa ni mkataba. Kuna kijana nataka nimkabidhi afanye kazi, maana kuna gari nyingine nimeongeza. Atafanya kazi, baada ya miaka kadhaa gari litakuwa la kwake. Sasa ni vyema kama ungeupitia kaka, na uangalie kama kuna sehemu haiko sawa unikosoe.
Okay. Unajua Sila, wewe ni mtu ambaye unapendaga kujihofia ama kuhisi hauko sahihi, kumbe uko sahihi. Mimi sioni kama kuna mapungufu yoyote katika huu mkataba. Yaani katika vyote unavyokuwa unavifanya unakuwa una mashaka, hujiamini, hujikubali kiufupi. Huu mkataba mimi naona uko sawa. Umesema wazi kwamba atafanya kazi kwa miaka ambayo umekubaliana hapo, na mwisho wa siku hilo gari litakuwa la kwake, lakini wakati huo ushafaidika. Kwa sioni kama kuna haja ya wewe kuwa na wasiwasi na mkataba wako. Alafu wewe ni msomi ujue, kwa hiyo sina shaka na wewe. Mimi naona mkataba uko sawa kabisa, huu hauna shida yoyote, yaani umekamilika pande zote. Mimi nipende kusema nastahili kukupatia hongera. Hongera sana kwa kuongeza miguu minne mingine, kwa sababu huu mwendo ambao tunaupiga kila siku, kila kukicha, ni mwendo ambao watu wengi wanatamani kuwa nao, lakini inakuwa ni ngumu sana. Hongera bwana.
Usijali kaka. Pia unajua kwenye maisha yetu haya inabidi tupambane, na yote hayo tunafanya kwa sababu ya familia zetu waweze kuishi vizuri kwa baadaye hapo. So mimi sipendi hapo kesho napata familia tena naanza kuhangaika. Afu na mimi nimepambana hivi vyote kwa sababu ya familia yangu mimi ya kesho. Unajua na wazazi wananitegemea. Kesho na kesho kutwa nitakuwa na mke. Kwa hiyo inabidi nipambane. Nikija kuoa nisihangaike kabisa kaka.
Lakini Sila, unajua kuna kitu ambacho kinanichanganya sana akili. Nashindwa kuelewa ni siri gani ambayo ipo chini ya kapeti inayopelekea mimi nishindwe kukuelewa wewe ni mtu wa design gani. Maana kila nikijaribu kukutafakari katika ufahamu wangu wa akili bado sipati majibu ya maswali ninayojiuliza.
Alex, nakumbuka mama aliwahi kuniambia kitu kimoja kwamba mwanamke akipenda akakuvumilia kwenye shida na raha, baadaye akaja akasema basi, basi ujue hiyo basi yao huwa wanamaanisha kweli ni basi. Yaani mwanamke akishasema amechoka ni amechoka kweli bro. Alex, najaribu kuvaa kiatu chako lakini nashindwa, kwa sababu haya mambo ambayo ulikuwa unayafanya ulikuwa unayafanya ukiwa na akili timamu na ulikuwa unajua kabisa. Na mimi before nilikwambia kabla kijatokea kitu kibaya, lakini wewe uliniambia kuwa una nyota ya mapenzi. Kwa hiyo ulivyonijibu hivyo, mimi sikuwa na kitu kingine cha kukwambia, lakini nilijua tu kabisa kwamba mapenzi huwa hayatabiriki kwa mtu yoyote yule.
Laji, yani mimi nilifikiri mtu wa mwisho kunisaidia ni wewe eh? Mimi nakuelezea, lakini naona kabisa na wewe pia unaanza kunikwepa. Hebu just kuvaa viatu vyangu, naumia ujue. In short, ndio maana nimeanza kukuomba hata wewe radhi pia, kwa sababu nilikukosea before.
Kunishauri kwako ulikuwa unanipenda, sio kunichukia. Hebu usiniache katika nyakati hii. Mimi nafikiri nilichokosea ni kunyoa nywele ndogo kwa sababu ya fashion life. Mimi nachoamini Upendo wewe anaweza akakuelewa. Mimi yawezekana kwa sababu nilivyomkera mara kwa mara, yawezekana kuna namna hataki hata kuniona, ndio maana hata ninachomuelezea ni kama kinapita huku kinaingia huku. Hebu jaribu kunisaidia Razi.
Alex, mimi natamani kukusaidia rafiki yangu ili utoke kwenye haya maumivu ambayo unapitia kwa sasa. Lakini siku zote siri ya mtungi anayojua ni kata. Na kata ndo wewe na siri unaijua wewe mwenyewe. Mimi sina jinsi yoyote ya kukusaidia hapo. Na hata kama nikisema niende kukuombea msamaha kwa mwanamke wako, mimi mwanamke wako sina mazoea nayo yoyote yale. Sana sana utanichoma na mimi nionekane kwamba nilikuwa najua mabaya ambayo unayafanya hapo nyuma, alafu mimi sikumwambia. Kwa hiyo hiki kitu ambacho umekifanya umeshalikoroga mwenyewe, inabidi ulinywe. So all in all, inabidi ukubaliane na matokeo, kwa sababu hicho ndicho ulichokipanda. Kwa hiyo tayari umeshakivuna.
Wewe ni mtu wa design gani?
Labani, unajua ni mtu wa mafumbo sana. Mpaka sasa hivi sijaelewa unamaanisha nini.
Kitu ambacho ninamaanisha ni kwamba huwa najiuliza ni kwa nini unaamua kuishi maisha ya chini wakati maisha yako wewe sio level hizi. Level zako ni za juu. Kama unaufahamu wimbo ule ambao unaimba, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu. Sasa wewe hapo ni mtu wa juu, lakini nashindwa kuelewa kwa nini unaishi maisha ya chini. Hebu angalia chumba hiki unachoishi wewe. Kuna mtu ambaye tuseme hata mimi hapa, wewe unanizidi pesa. Tukiingia kwenye akaunti zetu, wewe upo juu sana, lakini maisha ninayoyaishi mimi ni tofauti na wewe. Unawezaje kuishi katika chumba kama hiki wakati una nyumba kibao za kupangisha, magari unayo 12, hata hili unalolifanyia utaratibu wa mkataba ni gari la 13. Bora tu yangekuwa magari ya kawaida, malori, alafu bado unaishi kwenye nyumba kama hii. Hebu kuwa muwazi kwangu, kwa sababu mimi sijawahi kukuficha kitu chochote. Au kuna kitu gani ambacho sitakiwi kukifahamu labda mpaka ukaamua kufanya maamuzi pasipo kunishirikisha? Maana nilijitahidi kukaa kimya, lakini sasa ninashindwa. Nahitaji kujua.
Unajua muda mwingi napenda kuwa peke yangu kwenye kupanga mpango wangu ya kiofisi na kimaisha. Kwa hiyo ndo maana nimekaa mazingira kama haya.
Bado sijapata majibu ya swali langu. Mimi pia ni mtu ambaye huwa nachukua muda wa kutafakari vitu nikiwa peke yangu. Pale nyumbani nina chumba changu binafsi cha kuweza kukaa nikatuliza akili pasipo kusikiliza kelele ya mtu yoyote. Sasa wewe unashindwa vipi kupanga nyumba nzima labda ambayo umeweka kila kitu ndani, afu ukatenga chumba chako ambacho unaweza ukawa unatulia kwa ajili ya kutafakari, kutulia, kufanya kazi zako? Kwa hiyo ukiniambia kwamba umepanga chumba kimoja hiki kwa ajili ya hayo mambo, bado unakuwa hujanijibu swali langu. Wewe kuna siri unayo unanificha inaonekana.
Mr. Labani, nafikiri hapa hamna siri na mimi sijawahi kukuficha, au niamini ndugu yangu.
Kukuamini na kuamini, laiti kama ningekuwa sikuamini, sidhani kama ningekuwa na kushirikisha baadhi ya mambo yangu. Anyway, tuachane na hilo kwanza. Vipi kuhusu yule mwekezaji ambaye ameingiza hisa kwenye kampuni yako? Mmefikia wapi?
Oh, sawa, nafikiri next week tutakuwa tumeshafunga mkataba.
Hiyo ni habari njema kweli.
Hamna shida kaka.
Anyway, nitangulie basi ofisini kwanza hapa. Nipange pange niweke vitu sawa, alafu nafikiri tutazidi kuwasiliana au vipi?
Usijali.
Salama kwema?
Ah, nashukuru Mungu. Vipi mzee? Mbona meza iko nyeupe?
Ah, mimi tena unahitaji niagize tena kinywaji cha kazi gani? Wewe unanijua kabisa nikitaka kunywa natulia nyumbani kwangu kwa sababu vinywaji vingi vimejazana sana kwenye friji nyumbani. Kwa hiyo huku nimekuja tu kuangalia mazingira, niangalie biashara yangu inaendeleaje, sio kwa ajili ya kunywa mzee.
Sawa.
Labda kama hauko sawa, unaweza ukaagiza chochote ambacho unajisikia kupata muda huu wakati tunaendelea kudiscuss jambo lako.
Ah, asante sana. Lakini mimi niko sawa tu. Wala usijali kuhusu hilo.
Nakusikiliza.
Ulivyonipigia simu ukaniambia kuwa uko hapa. Sikuwa mbali na hapo. Ndio maana nimefika haraka haraka kuja tuongee. Da, kaka. Unajua najutia sana ushauri ulionipa afu nikashindwa kuufanyia kazi.
Masara.
Na Mr. Laban.
Katika vitabu ambavyo nimewahi kuvipitia kuvisoma soma, viwe ni vitabu vya Mwenyezi Mungu ama vitabu vya ujasiriamali, hakuna sehemu ambayo nimewahi kuona kumeandikwa labda sisi wanadamu kwamba tumeumbwa kwa kupewa matabaka, kwamba huyu atakuwa tajiri, huyu atakuwa maskini. Sijawahi kuona. Umaskini na utajiri ni vitu ambavyo mwanadamu anaweza kuchagua mwenyewe, kwamba mimi nataka niwe tajiri au nataka niwe maskini. Namaanisha kwamba hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa kwa ajili ya kuwa maskini au kwamba yeye tayari ameumbwa amepewa talanta ya utajiri. Hakuna. Sisi wanadamu wenyewe ndo tunachagua kutokana na juhudi zetu, jinsi tunavyopambana, lakini pia na sisi wanadamu huwa tuna tabia ya kutaka utajiri kabla hatujajua namna ya kuprotect. Unaweza ukapata kiasi cha pesa, tuseme labda 200,000, lakini ukaitumia ovyo ovyo kwa sababu hauna namna au ufahamu jinsi ya kuprotect ili ibaki kuwa ya kwako ukiimiliki. Mwisho wa siku unaitumia ovyo ovyo kwa vitu ambavyo hata havikuwa na msingi, alafu unajikuta tayari umepoteza, umerudi katika umaskini.
Ah, Laban. Labda pointi yako inalenga nini mpaka sasa? Maana umeniweka kwenye fumbo.
Namaanisha kimaanishwacho katika vitu vyenye maana, kisichomaanishwa kina maana kwenye vitu vyenye maana.
Macho yako ni bahari ya siri.
Mapigo ya moyo yanasema siri.